Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa, na mimi niko bomba, namshukuru Mungu. Kwa wale ambao wapo Afrika ni asubuhi njema sasa, na wale ambao wapo zao US na sehemu nyingine nyingine watakuwa tayari wameanza kutafuta usingizi au watakuwa wanajiandaa kulala. Lakini taarifa iliyopo bila shaka wengi mtakuwa mmeona bwana, kupitia YouTube channel ya Nyagoman ameweza kuposti picha, ameweza kuposti video clip inayomuonyesha akimzawadia mama yake simu. Ile hatujajua ni simu aina gani, lakini kwa alivyosema yeye anasema kwamba ni made in Zumbe, yani made in Zumbe. Lakini utakumbuka juzi hapa kwenye nyimbo yake amekuwa akisema kwamba akitukana watu ambao wanatumia simu ya ambayo ni made in Zumbe. Kwa wale ambao hawaelewi kwa made in Zumbe, made in Zumbe ni simu hizi Tecno, Tecno ndo made in Zumbe. Lakini ukiwa unatumia zako Samsung, iPhone, basi wewe uko salama kabisa. Unaweza kwenda na simu yako kwenye sherehe ukapiga picha watu wakakuheshimu. Lakini kama una Tecno, ogopa kutoa simu yako kwenye sherehe, maana ni simu ya hapa hapa Nyarugusu. Kwa hiyo ndo hivyo, Nyagoman amemgift mama yake hiyo simu made in Zumbe, na nadhani pale kuna mkazo na msisitizo alikuwa anasema pale kwamba kuna ndugu zao walikuwa wanajaribu kumwataki kwamba una hela alafu hutaki kumnunulia mama yako simu, vitu vingi. Kwa hiyo nadhani mimi sio mrefu sana kuongea, naitwa mtu na nusu. Ni Moz Public TV, subscribe kwa taarifa zaidi.
Wanye hapa nimemfunga mama macho asione nimletea nini. Kwa hiyo huyo ndo mama yangu. Zuuh, oneshe oneshe huko, oneshe. Nataka nifungue, fungua vizuri hapa. Anatakiwa awe anatumia simu. Kwa hiyo nyie ambao mna na mama zenu na amwanunulii simu, wanunulieni mama zenu simu. Maya, namuitaga Maya.
Nifungule meso.
Fungula mesa. Simu hicho. Ino simu ili made in Zumbe. Mama wangu atumia made in Zumbe. Mmenielewa sana. Kwa kikubwa Maya wabe simu hicho. Kwa kama mna WhatsApp ndugu zake na mama zangu na mama yangu. Kama kuna ndugu zake ambao Marekani mtafuteni sasa. Mlikuwa mnanipigia kelele sana oh. Wache franga nyoke tete simu vile. Ntema mbona ntine ni mochitola. Na wewe ntamu mochitola huko. Kwa kikubwa na nyie nataka sasa muanze kumtafuta mama yangu. Maye wabe simu yenu sio ndeba ndoko chobe. Wanjonge na aba utumine franga utumine ni wate ndoko manga Bulaya. Toshiro lebo utumina ka franga lole. Kwa Kiswahili nasema hivi, aliniambiaga tena ndugu wengi Marekani. Kwa tuone sasa kama atakuwa anamnunulia vitu kunizidi mimi mtoto wake, kwa sababu oh. Oya. Huyu ndo mamangu. Mimi najisikiaga furaha sana nikimnunulia mamangu kitu. Nasikia furaha sana kwa sababu naamini kwamba bila mama yangu nyie msingenijua nyie. Nyie ambao mnanitukana tukana msingenijua. Kwa hiyo nikipata kidogo nakula, ndio maana nilimbaga kidogo changu nala na mamangu. Kwa hiyo hichi ndio kidogo changu, lakini asiwaze kuna vingi vinakuja, anazidi kuniombea na naamini kwa dua zake nitafanikiwa zaidi ya hapa. Nyie endeleeni kunichukia tu, lakini naamini kwamba kwa dua za mama yangu nyie mtanichukia, lakini nitafanikiwa tu. Kwa maya simubicho onole nkochi shaji hicho obingo welo.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.